Tolerate people trying to come up with money-making schemes, because there's no excuse. We are given a very good package all the way till retirement. I think once we do that, we'll see the corruption and all these money-making schemes disappearing.
All right, Kevin, your thoughts on that?
Yeah, precisely. And again, it goes back to our architecture as a people, that you don't have to have your own in government for your people to be employed, and especially in the public sector. So if we can be able to do a few things, which I'm sure as part of the CS speech, because this is part of what was captured in the communique that we submitted to the CS Mutua when he attended the meeting that we organized with the trade unions. Recognition, promotions, there has to be a mechanism through which all this is being done. So that even as somebody is busy, as a worker is busy doing his or her responsibilities and those duties, at least there is a scale and a timeline at which you know that when I work here for, say, 6 to 8 years, I am going to be promoted. As it is right now, these spaces look like a preserve to the politicians, and especially our legislators, and of course, even those who are in the executive, who are the implementers. So if we can be able to also think through how we motivate, how we promote, and also how we recognize workers who are delivering up to the optimal level, I believe that will be critical. Number two is government engagement with workers and also employers. And one of those issues that was raised during our meeting was the Salaries and Remuneration Commission and the levels of concerns or interference, especially when it comes to the collective bargaining agreements, that workers or trade unions will bargain and negotiate with the employers. But when it comes to ultimate payroll conversations, the employer would rather use the SRC rates and the levels. So you ask yourself, what is the spirit of the CBA? Is it not supposed to be a tool of conversations and negotiations between the worker and also the employer, so that within this space of engagement, you're able to underscore levels of productivity that will also be pleasing to the employer? But that is not the kind of conversation that we are having today, which therefore begs the question around the space of intergovernmental relationships. And even as Ken talks about NEA, so the role of Foreign Affairs Ministry as we do this labor export thing through the Kazi Majuu Kenya Kwanza program, where is the space of Ministry of Foreign Affairs and then now Diaspora Affairs, because diaspora remittances as well, where, for instance, now the safety of Kenyans who have been exported or taken to these other countries are at risk. And you see every day how families grapple grapple with the pain of bringing back dead bodies of their relatives. They can't even pay, air ticket is this and all that. And in some instances, the government is almost unable to respond. So a lot of things that, in my view, opportunities like Labor Day really give us a chance to be able to present these concerns and therefore address them so that both workers, the government, and also employers feel like all our sides and all our concerns are actually being met.
But Kevin, as I said earlier, some of these concerns that we as workers are supposed to submit on Labor Day, they have been submitting throughout, even maybe throughout that year.
Yes. Yes.
Perhaps just yesterday, clinical officers were on strike, teachers go on strike, and whatever they're calling for, must we wait until we have an event like this for those things, for their pleas to actually be actualized?
Yes. And Grace, that is purely where the issue is, the lack of this engagement platform, which is why I liked the political question that,
But we see them in boardrooms, they have agreed. And
which is why I liked the political question that Noah asked Jeff about the leadership of COTU. Because that leadership, based on the numbers, based on the capacity that the trade unions, particularly COTU, have on the strength of the other trade unions, they must see value for the leadership. But if it is a leadership that is going to be dancing, like now we see the dancing is going on, that's an opportunity for Daktari to be telling the CS Labor, by the way, we have something on your desk.
On C180 or C190 that needs your attention. But the reason why these things keep coming up and nothing is seemingly being done is because the trade unions are locked out of the door. So the boardroom conversation is going on. And you see how trade unions are also organized is in the sense that, in a sense and manner in which you only become, for example, COTU, a board member, upon the election of your trade union. So it is for you to organize yourselves and get a few representatives who will sit at that level where we are, for example, talking about COTU. So the conversations that happen between the members of this trade union and the boardroom and the leadership is sometimes totally different because of interests. So if we can be able to excite a monitoring framework, like I said earlier on, and I believe that Ken agreed with me, when the president speaks, yes, no problem.
Kevin, I'm just going to interrupt us for now because President William Ruto has just arrived at Uhuru Gardens, just because he's the chief guest for the Labour Day celebrations for this year. As you can see there, he is being walked through by COTU Secretary General Francis Atwoli there, and Labour CS, I think I've seen it, Alfred Mutua. We are now going to head to Uhuru Gardens and listen to the proceedings live. But before we head there live, Kevin, perhaps you can just finish up your, what were you telling us?
Yeah, so I just wanted to say that, and this is purely the reason why as a civil society organization, and I believe this was happening for the first time in this country, when a civil society organization convened with trade unions to look at this conundrum of these recurring issues. And one of the takeaways was that there is going to be an established mechanism of constant engagement, something that we call labor cafes, where now there would be a research angle based on also the trade union centers, COTU being one of them, ITUC being another one, where issues would then be engaged, analyzed, and then we generate policy briefs which will inform conversations even beyond beautiful events like Labor Day.
All right, Kevin, Ken, we are going to continue on with the conversation later, but now we want to cross over live to Uhuru Gardens, where the ceremony is about to begin following the entrance of President William Ruto.
Ya Kenya na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, wimbo wa taifa. Nitaomba tuwe watulivu. Tutaongozwa kwa maombi na Shehe Munshid Athan na kisha Askofu Jonathan Kabiru, ACK Diocese of Nairobi. Tunaomba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. We ask Allah subhanahu wa ta'ala and we raise our hands in prayer for the President and his family. O Allah, guide them to righteousness and success. Grant them strength to serve our beloved nation and bless their efforts, health and sustenance. O Allah, on this day that honors work and effort, we ask you to protect all the workers in this blessed country, in all sectors, whether in factories, farms, schools, or in any other field. Bless their work and grant them success and progress in their lives. Make their efforts in your way, provide them with lawful sustenance and protect them from hardship and calamity. O Allah, we ask you to bless all the leaders of this country, from the government officials to the leaders of workers in all fields.
Grant them wisdom, justice, and success in working for the welfare of the nation and its people. Protect them from all harm and evil. We plead to you, Allah, to make our country safe and stable. Protect it from all trials and calamities. Guide us to work hard for the betterment of our nation and grant us peace, security, and prosperity. Let this country be a beacon of peace and progress in the world. Finally, O Allah, send blessings, peace, and mercy upon our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his family, companions, and all those who follow them in righteousness until the day of judgment. Ameen ya arhamar rahimin.
In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Almighty God, creator and maker of the universe, we come before thee with thanksgiving and worship to glorify you this morning of Labour Day. We acknowledge that you alone are the Lord of the universe, the God of all creation, both seen and unseen, the giver of life, good health, and sound mind, the God of our forefathers, the sustainer of human generations, the giver of all good things, the sole ruler of the world, and the head of thy church, and every institution established in the world, and all government, and the only God through whom forgiveness is possible. We call your blessed and holy name upon us this day as we gather to celebrate this year's Labor Day. With grateful hearts, we remember your grace and mercy in the past year, and we look with gratitude forward to another year of your blessing on our nation and on the labor of our hands. We pray that you may establish and protect our nation, our country, families and communities. We commit to you your servant, the President of our beloved Republic, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, who labors day and night, traveling far and wide, seeking the best interest of our nation, our people, and to him with your heavenly wisdom, divine favor, good health, renewed strength every day. In your grace, watch over his dear family, the First Lady, Mama Rachel, and the children, and all those that are dear to them. Keep them from all the attacks of the wicked one, and grant that your mighty heart will always be upon them and give them peace. Renew our zeal now to work hard for the prosperity of our nation. Establish us in our farms, in our industries, and in all our enterprises, for in this you are glorified. We pray for all Kenyan workers that we shall value our work as a gift from you and be diligent in our daily responsibilities. We pray for better working environment, that both employers and employees will treat each other with dignity, fairness, and respect. Grant that each one will live to enjoy the fruits of our labor. Most merciful God, in the midst of the prevailing economic instability across the world, we pray for your favor and mercy upon our nation. Help us to be prudent in everything that we do. Help us to work hard with much accountability, transparency, inclusiveness, and be good stewards focused towards your glory and all our priorities to make our economy grow. May we become stronger and better. We do sincerely praise and thank you for you hear and answer our prayers. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba tuketi. Mheshimiwa Daktari William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Mkuu wa mawaziri, mawaziri wote, makatibu, mwenyekiti mkuu wa COTU, katibu mkuu wa COTU ndugu Francis Atwoli, bodi yote ya COTU na trustees, mabalozi na maafisa wakuu wa kidiplomasia, wafanyakazi wote wa Jamhuri ya Kenya, mabibi na mabwana, nikisha tambua itifaki zote na kuziheshimu, kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, karibu katika kipindi hiki sasa ambacho tutaongozwa na wenzangu ambao watatuletea gwaride ambalo litapita mbele yako ikiwa na maadhimisho ya makala ya 60 sherehe ya Labour Day. My co-MCs, tafadhali the floats.
Asante sana mwenzangu Mtukufu Rais Dr. Samuel Samoei Ruto, mkuu wa mawaziri, waziri wa leba na wengine wote ambao wamekuja kujiunga nasi siku ya leo, na wakaribisha kwa kuweza kuangalia ni kitu gani tunafanya viwandani, kwa sababu nchi hii inajengwa kutokana na kazi ambayo wafanyakazi wetu wanafanya kila siku ili kuhakikisha ya kwamba nchi yetu inaenda mbele. Kwa hivyo nitaomba wale ambao wanaongoza msafara tuanze kazi na muhakikishe ya kwamba watu wanapita haraka, kwa sababu tunataka tuhakikishe watu wengi wanakuja kwa haraka ili tuone ni kitu gani wanafanya viwandani. Kwa hivyo bandi ambayo inaongoza, wakati ni wenu, tafadhali. Na nashukuru kwa sababu watu wamekuja kwa wingi, nadhihirisha sherehe ya miaka 60 ya COTU ni sherehe ambayo inatambulika kikamilifu. Naam, bandi ikiongoza inafuatiwa na wakina mama wa COTU ambao kazi yao ni kuhakikisha COTU inaendelea mbele bila wasiwasi yoyote. Na mwito wetu wa leo ni self reliance in production in the key economic growth and youth in action. Na washukuru sana. Nafuatwa na Teleperformance ambayo sasa ni kubwa pia inahusika na mambo ya kuhakikisha wafanyakazi wanaingia viwandani vizuri na kufanya kazi kwa njia inayofaa. Hayo bado ni COTU environment, wa kuhakikisha ya kwamba environment yetu inachungwa, kwa hivyo hakikisha kazi inaendelea vizuri, kwa sababu bila environment hakuna mambo mengi. The National Labour Day Industrial Affiliates COTU, that is our industry ambayo inahusika na mambo mengi yanayofanyika viwandani. Tafadhali tuongee tukipita, na wanaongea juu ya convention number 190 ambayo wanaomba iwe ratified kwa haraka. Tunaomba, tunajua waziri wa leba yuko hapa, atahakikisha anaangalia hayo mambo. Tuende mbele, tunafanya ni engineering ambayo ni ya Bwana Nyamwata ambaye ako hapa, ni first second vice chairman, anaendelea vizuri na union yake ndio hiyo inapita mbele. Hiyo pamoja na hiyo steel wire, mabati rollings, yote ni industry yake ya Bwana Nyamwata. Haya, ingine inafuatwa ni Nuse ambayo pia inajulikana na inaongozwa na katibu wake ambayo ni kampuni mzuri sana. Muendelee hivyo hivyo na jaribu. Alafu G4S Security, G4S ambayo inaongozwa na ndugu Andabwa ambayo wanajulikana kwa ulinzi wao, wanaaminika kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Asanteni sana, ni watu ambao kazi yao inatambulika na wanafanya kazi kwa njia inayofaa kabisa. Cardwell Securities ambayo zamani ilikuwa inaitwa KK Securities, sasa hizi ni Cardwell Securities. Wao pia wamebadilisha jina na wanaendelea na kazi yao nzuri.
kwa kulinda na kuhakikisha jambo lolote ambalo wanafanya ni jambo la busara sana. Asanteni sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Nchi hii ni nchi yenu na mnalinda nchi vizuri chini ya ndugu Andabwa Security Guards, walinda usalama. Asante sana, mnafanya kazi nzuri in the same company. Yeah, Kadaworks is a senior company. Wanafanya kazi mzuri sana. Securex is another security company ambayo pia inajulikana kwa kazi yake nzuri chini ya Mr. Andabwa Security Firms. Securex, asanteni sana, mnatambulika kwa kazi yenu nzuri. Mahali popote wamepewa kazi, hakuna kusinzia, kazi inafanyika sawa sawa. Asanteni sana. Asanteni sana Securex, kazi nzuri, mnahakikisha mna usalama wa kutosha, mna security ya kutosha. Kiwa jambo linapotea popote, mna umbwa wa kutosha ambao wanasaidia nyinyi kuongeza. PM Security, kampuni ambayo pia kwa ulinzi yake inatambulika na inafanya kazi nzuri sana kwa ulinzi, kuhakikisha ya kwamba popote wanapopewa kazi wanafanya kwa njia inayofaa, na ndio waliomba ya kwamba in future wapewe, kuhakikisha ya kwamba wanapewa security ya kutosha kwa kupewa silaha ambazo zinaweza kuwasaidia kulinda vizuri mahali popote wanapopewa kazi. SGA Security, kampuni ambayo pia inahakikisha kuna ulinzi wa kutosha na hakikisha kazi inafanyika vizuri, na wanahakikisha wanalinda nchi yetu na mahali popote ambao wamepewa. Royal Falcon Security pia wako hapo, wanaendelea vizuri. Tunawashukuru kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Ulinzi ni kitu cha maana kwa nchi hii na inawakilishwa kwa viwango mbalimbali ambavyo zinahakikisha kuna usalama wa kutosha. Armed Response Services wana provide na wanaendelea na job. Good services they provide. Alafu Flora Food Groups ndio hao wanapita mbele yetu wakahakikisha ya kwamba chakula wako na chakula ya kutosha. Ndio ilikuwa East African Industries, saa hizi inaitwa Flora Food Groups. Asante sana, karibuni sana. Inaongozwa na ndugu Cook Farm. Asante sana. Kenya Union of Commercial Food and Allied Workers pamoja na Madelemonde wanahakikisha ya kwamba matunda yao ni safi. Kama ukunywi, kama utumii sukari, matunda yao inakulinda. Kuna Kenya Union of Pre-Primary Education, ndugu Pio, asanteni sana. Seafarers Workers inaongozwa na sister yetu ambaye anajulikana na amefanya kazi mzuri. Kenya Hotel, Bwana Sava, asanteni sana. Na Water Services, Master Madilta, kiwango ya Sister Madilta, asante sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Muhakikishe maji yako ni yamesoshwa sawasawa na yanaendelea vizuri. University of Nairobi ndio hao wanapita, watu wahakikisha ya kwamba vyuo vyetu zote zinalindwa vizuri na hazina shida. Wahakikisha masomo yanaendelea vizuri Na wanahakikisha kila kitu inaendelea. Kenya Private University ya Nduko Witi pia iko hapo na inaendelea vizuri kuhakikisha kwa wale zile universities ambazo haziko katika serikali inahakikisha vizuri. Asanteni sana ndugu yangu kwa kazi nzuri ambayo unafanya kiongozwa na ndugu yetu. Hawana bana, tutajuaje hao? Kakuzi ambayo inahakikisha kwamba tunalea vitu zetu vya kilimo vizuri sana. Asanteni sana. Na hiyo haya, watu wetu wa Tailors and Textile, asanteni sana. Yeah, watu wanahakikisha ya kwamba kiosi chote ambacho kinalinda anafanya kazi nzuri. Tumefika kiwango cha mwalimu NAT. Watu wote ambao wako hapa, wengi wao wamepitia kwa mikono ya mwalimu, na ndugu Collins Oyu ndio kiongozi wao, na wanahakikisha ya kwamba elimu inaendelea kwa njia nzuri. Collins yuko, serikali imewaona, tunawashukuru kwa umoja wenu. Muendelee kuhakikisha walimu wanalindwa sawa sawa. Hiyo ni jambo la muhimu sana. Run for Peace. Kundi la wanafunzi wa vyuo vikuu, Universities and Colleges Students Peace Association of Kenya, likiongozwa na mkurugenzi wao wakili Alan Chacha. Hawa ni wanafunzi ambao wanahakikisha kwamba kuna usalama. Wametoka kwa viwanda universities, 55 universities, na muendelee hivyo kwa sababu mnahakikisha kuna usalama. Asanteni sana. Haya, watu wa Shoe and Leather, ndugu Maina ndio hao wanahakikisha kwamba tunatengeneza viatu za kila aina, industrial shoes, executive shoes, zile aina zote ambazo wanataka kufanya hao wanafanya viatu za kila aina, industrial za kila aina. Kiwa unataka kwenda kwa babu, unataka kujisaidia, unataka njia gani yote, na fanyikisha yote pamoja na rangi yake ya Kiwi Quality Shoe Polish. Kiwi ni rangi ambayo imejulikana kwa miaka nenda miaka rudi, na anafanya kazi nzuri sana. Kenya Chemical Workers Union ndio huko huko ni huko, si ndio? Ndio huko ambaye anawakilisha Kenya Chemical and Allied Workers and Chemical Workers Union. Wanakuja na Crown Paints. Crown Paints ni rangi ambayo inajulikana kwa kazi nzuri ambayo inafanya. If you want to have the best, then it is Crown Paints. Iwe ni kwa magari, iwe ni kwa manyumba, iwe ni kupaka nje, wapi kwa jua, iwe pande gani yoyote. Crown is the king of kings. So Crown is the king of kings. Na muhakikishe ya kwamba you don't miss on crowns. Asante sana watu wa glass packages, hiyo ni ya Sister Njeri ambao wanafanya kazi mzuri kuhakikisha wanaendelea na kazi nzuri. Kenpol the same, wanaendelea na kazi nzuri kuhakikisha yote ambayo wanafanya inatambulika na inaonekana. Hiyo ndio kazi nzuri ambayo wanafanya viwandani, bila kuhangaika, bila kufikiria lingine, kazi inatembea sawa sawa. Bakeries and ya Duku Mwangure hao wanahakikisha pia wako salama usalimini kutengeneza mikate na chakula zingine. Ya ndugu Mwangure, asante sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya, na kila jambo ambalo mnafanya tunawatambua. Asante sana Mars wako Mars Recalls kwa kazi nzuri ambayo mnafanya kwa viwanda, mnahakikisha ya kwamba kila jambo linafanyika kwa njia inayofaa. Shukrani kubwa sana kwenu. Kampuni nyingine ambayo Inaitwa Proto Ala and Alam, inafanya kazi mzuri pia, na tunaendelea na kazi nzuri ambayo inafanya. Tunapendezwa na mzidi kufanya kazi kwa viwanda kwa yetu inajijenga kwa haraka sana, kwa sababu kazi ya viwandani ndiyo kazi ambayo inahakikisha nchi yetu inaenda mbele. Amalgamated Union, Sister Rosso Mamo ambaye ndio kiongozi wao na anahakikisha kazi inaendelea vizuri katika engineering, tengeneza vyuma na kila jambo ambalo wanafanya, wanahakikisha nchi inaendelea vizuri. Tailors and Textile Workers Union nayeongozwa na Reverend Joel Kandie Chebi ambayo ni Chairman General wa COTU, pia wako hapa kuhakikisha wanatuonyesha ni kitu gani wanafanya viwandani. Nguo za kila aina ziko hapa, wanatengeneza zote. Royal Apparel EPZ wako na nguo za kila aina. Ukitaka kupata hizi nguo uende hapa locally ziko, na pia ng'ambo zinapatikana kwa maduka ya ng'ambo. Kazi nzuri sana ambayo wanafanya Royal Apparel EPZ. Shukrani sana, mnajua kazi yenu na tunafurahia kazi yenu. Nyinyi ni wenye kuhakikisha nchi inaenda mbele vizuri. Asante sana Royal Apparel, umefanya kazi mzuri. Supra Textile pia ni ya textile industry. Wasonge haraka, wasonge haraka, hatutaki pengo hilo haraka. Asanteni sana kwa kazi ambayo mnafanya viwandani. Unaona wanaonyesha material safi ya kutandika, ya kufanya nini, shona manguo na kila jambo ambalo wanafanya. Sunflag Textile bado ni textile industry na ni industry kubwa ambayo inahakikisha kila jambo linatembea kwa njia inayofaa. Very good. Nafurahia sana. Kenya Union of Journalists na ndugu yangu Eric ako hapa na mimi, anahakikisha ya kwamba habari zinafikia watu wakati unaofaa na ni za ukweli, hakuna cha kuchanganya lolote. Asante sana. Hiyo ingine wanakuja pia Textile Industry EPZ, na washukuru sana kwa sababu mnafanya kazi nzuri, nguo zenu zinaonekana, mnafanya mambo ambayo inaendelea United. Asante sana kwa kazi nzuri mnafanya. Muendelee mbele kwa sababu nyinyi ndio mnafalisha nchi yote na kila jambo na kila mtu anatambua nyinyi. Hiyo ni kazi nzuri sana mnafanya. Maendeleo ndiyo mambo jambo la maana kwa nchi yetu hii, kwa sababu bila hiyo hakuna maendeleo yoyote. Kwa maana Kenya is focusing to be industrialized country by 2030, and 2030 is not far from us, it's just around us. Kwa hivyo tunapoona nyinyi mnatoka huko pote kutengeneza haya mambo yote mnafanya, tunafurahia sana. Muhakikishe Tailors and Textile Industry, kazi nzuri mnafanya. Asante sana Tailors and Textile, asante sana utengenezaji wa vitu mbalimbali. Parking. Haya, parking insurance hiyo Letipape naendelea vizuri, alafu Tipape ole Tipape ndio hiyo inaendelea vizuri sana mambo ya insurance ya kampuni. Alafu Kenya Union of Commercial Food and Allied Workers na Kenya Union of Commercial, kazi nzuri. Haya, hii ni ndugu Torome ambaye ni Kumset, naangalia kuhakikisha ya kwamba tertiary planning yote inachungwa kwa njia inayofaa. Kazi nzuri ambayo wanafanya, na hiyo ni yote ni ya Mungu. Haya, inaitwa the Top New Unit Wears EPZ. Asante sana, mnafanya kazi nzuri, yote hiyo ni textile. Workers Of Shauri Moyo B Housing Project ambao wanahakikisha ni under construction and building union, wanahakikisha ya kwamba wanafanya kazi mzuri, wajenzi wa masoko na kila kitu katika Shauri Moyo, na popote wanapofanya kazi wanafanya kazi kwa bidii. Na nimetaja na nimesema tu commercial ikiongozwa na ndugu yangu. Haya, tuendelee na wakazi ambao watoka Kibera, Soweto, AB Social Security, vile maridadi sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Kenya Railways ambayo ni ya ndugu Chumo, nayo pia haikuachwa nyuma, wanaendelea na kazi nzuri, wahakikisha ya kwamba mambo yao inaonekana. SGR inaendelea kupanuliwa. Nashukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu umenegotiate extension ya SGR, na nakushukuru sana. Workers of Mukuru Social Housing Mukuru, asante sana. Kenya Union of Domestic Hotels ya ndugu Njeru, ndio wao wanakuja mbele wakionyesha ya kwamba wanafanya kazi yao kwa njia gani. Domestic workers ndio hao ambao sisi karibu sisi wote hapa ni employers, kwa sababu at least mtu ameandika fanyakazi wa nyumbani na lazima walindwe sawasawa, wapewe haki yao. ILO Convention number 189 na 190 ambazo zinawalinda ziko. Kenya Petroleum Oil and Workers Union ya ndugu Okoth ndio hiyo inapita hapa mbele kuhakikisha mafuta yetu inalindwa sawasawa na kazi inaendelea vizuri. Kenya Union of Commercial Food and Allied Workers ikiongozwa na ndugu Kabubi, Boniface Kabubi, ambaye ni mtu matata mashuhuri kabisa, anaongoza wafanyakazi wake vizuri. Automobile Association, Vehicle Valuation Inspection na kila kitu inafanywa na AA. Ukitaka kuendesha kwa kuwa mtu mzuri AA Kenya itakupa mafunzo mazuri kuhakikisha ya kwamba inaendeshwa na kazi mzuri sana ambayo unafundishwa na inafanya kazi mzuri. Asante sana AA. Inajulikana kwa mafunzo mazuri. The best drivers we have have been trained by AA. Asante sana. Asante sana. Ninyi ni watu wa nguvu. Ninyi ni watu wa nguvu, mnaelewa kazi yenu, mnalinda nchi. New White Apparel EPZ ndio hiyo inaongozwa na Reverend Koel Kandia HV. Wote wanajua kazi yao, hakuna mchezo hapo. Na hao nao wanakuja ni KUPPET ambayo inaongozwa na ndugu yetu Akelo Misori ambaye ni mtu shupavu sana, akiwa kwa shughuli zingine kabla, lakini anawakilishwa na mdogo wake hapa, ambao ni walimu wetu wa secondary schools, wanahakikisha watoto wote wanaenda university. Hakuna mtoto kuanguka hao wakiwa darasani, wote wanaenda university kama hao wanawafunza. Asanteni sana kwa kazi nzuri mnafanya. The County Government Workers Union ikiongoza ndugu yetu Roba Tuba, County Government, mambo matata yote iko hapa, kwa sababu ni watu wanajua kazi yao, wanalinda kazi yao vizuri. County government zote ziko chini yao na wanahakikisha kazi inafanyika vizuri. Asante sana kwa kulinda nchi hii. Devolution ilifanya kazi nzuri na mnaendelea vizuri. You are well determined and you know what you are doing. Nawashukuru sana kwa sababu nyinyi ni watu wa nguvu. Tukiendelea gani? Kenya National of Nurses, Union of Nurses, Seth Panyako. Nurses wetu ndio hao, wanahakikisha tuko na usalama.
Tunatibiwa kwa njia inayofaa, tunaangaliwa kwa njia iliyo nzuri, wanahakikisha usalama unarudi kwa binadamu, na jambo lolote linalomuuma mtu wanalinda usalama ni kwa kila mtu. Haya, asanteni sana na muendelee namna hiyo. Matatu Workers Union, matatu sasa haibaki nyuma. Wanataka kuhakikisha kuna sheria ya kulinda watu wa matatu ili wawe pamoja na sisi. Yote inawezekana kwa kupitia kwa watu wa matatu. Asante sana, keep up. We will recognize you. G4S, which passed here the other time, this is their now vehicles and brand ambazo wanatumia kwa kufanya kazi zao. Asanteni sana G4S. Mnafanya vizuri, barua zinafika kwa wakati unaofaa, hakuna kuchelewa. Message yoyote ambayo unatakana kufanya, mnafanya kwa njia nzuri, pamoja na very tight security ambayo sasa hawataki mchezo. Wakipewa kazi wanafanya kazi na roho moja, kwa amani na upendo. Hiyo yote inafanyika chini ya ulinzi katibu mkuu ndugu Francis Atwoli, ambaye anasimamia hao watu wote ambao wanafanya hii kazi. Tunaendelea hivyo. Kuna wengine ambao wanakuja, wote ni watu ya ulinzi ambao walishapita hapa, lakini sasa wanaonyesha vifaa gani wanatumia kwa kazi yao hiyo. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa kazi yenu ambayo mnafanya kuhakikisha kuna usalama mahali popote ambapo mumepewa kibarua na wasimamizi wenu. Hiyo ni kazi nzuri mnafanya. Security firms. Yes. Asante sana. Kazi nzuri, muendelee hivyo, muongeze maarifa, muchukue usukani kuhakikisha nchi yetu inaendelea mbele. Hakuna kurudi nyuma, kwa sababu nchi hii inataka kuhakikisha kila mtu anasonga mbele. Asante sana Katwal, ambayo zamani ilikuwa ni KK Cards, sasa wamebadilisha jina na wanahakikisha ya kwamba ulinzi uko sawa sawa. Sifa ni kwenu nyinyi wote kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Sifa ni kwenu kwa sababu hakuna lingine ambalo mmewacha bila kufanya mpaka kuhakikisha mna firefighting equipments, mna kila kitu ambacho kinaweza kinasaidia wakati shida yoyote inaweza tokelezea, na nyinyi muko pamoja nao, hamwachi nyuma. PM Securities pia muko pamoja nao. Kazi yenu ni ya kupendeza sana. Kazi inaendelea vizuri. Wa magari watu wa vifaa bado zinakuja, na tutahakikisha sote zipite mbele hapa, kwa sababu nataka tujue ni kazi ambapo kila mtu anaomba ajiunge na SHA, kwa sababu hapo ndio usalama wako huko. Punguza mambo ya harambee kwa magonjwa, punguza mambo mengi, ingia SHA, alafu hakikisha ya kwamba unapata matibabu inayofaa. KenGen, hawa ndio wanahakikisha tuna umeme, wakiongozwa na ndugu yetu Ernest Nadome Gatau. Wanahakikisha kuna stima inatoka kwa mfuke, inatoka sehemu mbalimbali, kuhakikisha hakuna blackouts na vitu zingine katika nyumbani kwetu. Waliniambia ya kwamba mwaka huu kuendelea mbele blackouts hazitakuwa. Asante sana kwa wale wanatoka kwa printing and kuprepupa ambaye inaongozwa na Sister Jerry. Asante sana kwa kazi nzuri mnayofanya.
High securities ni wale watu wa ulinzi na vitu vingine, nashukuru sana. Na wale ambao wanaenda driving school wa AA Vehicle Evaluation and Inspection, ambayo nafikiri watu wake wa mkono walipita hapa, na sasa hawa wanatuonyesha ni vifaa gani wako nazo viwandani. Asanteni sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Hii ni njia moja ambayo tunahakikisha ya kwamba nchi yetu inajitosheleza viwandani, kwa sababu tusipofanya hivyo tutakuwa kwa imports, na imports ni kupromote biashara za watu wengine ambayo haitasaidia sana. Watu wa maziwa KCC, asante sana, kiongoza na ndugu Kabubi ambaye anasimamia watu wa KCC. Asanteni sana. Bado tunaendelea kwa sababu Kenya hii wale watu wako viwandani ni wengi na wanafanya kazi nzuri sana kuhakikisha nchi inaendelea vizuri. Wale ambao wako mbali wafanye haraka kwa sababu tunataka kwenda kwa kiwango kingine. Wale ambao wana control truck muhakikishe wanakuja haraka. Nataka tukimaliza, kwa sababu tumepewa muda wa kutosha na rais wetu kuhakikisha ya kwamba tuonyeshe vifaa ambazo tuko nazo. Hawa ni watu wa Kenya Power ambao wanaonyesha vile wanaunganisha stima, na ikiwa kuna emergency wanaruka, wanakuja haraka haraka chini ya ndugu Ernest Nadome ambaye anasimamia watu wa Kenya Power. Hakuna kulekaleka, kazi ni kwenda kwa haraka. Yote inawezekana kwa ajili mambo hii inaendelea chini ya rais wetu Dr. Samuel Samoei Ruto ambaye ameilinda sawasawa na anataka kuhakikisha viwanda zote zinafanya kazi kwa njia inayofaa. Asante sana. Na kwa wale ambao hawajafika, nafikiri tutakuwa na nafasi yenu mwaka ujao na mtaonyesha vifaa zenu. Asanteni sana, na naombea Mungu awabariki, awape neema kuhakikisha ya kwamba nchi yetu inaendelea haraka kimaendeleo na kwa vyovyote vile. Asante sana ndugu yangu, usukani ni wako. Shukrani.
Haya basi, pongezi, pongezi kwa wafanyikazi wote ambao wamewakilisha wale wengine na kutuonyesha vifaa ambavyo wanatumia kila wakati kwa kufanya kazi. Kwa heshima, Mheshimiwa Rais, kwa sasa tunavyotulia, nataka niwakaribishe Kotu Band, Ninga Flames na Choirs kupatia wimbo mmoja kabla tuende kwa orodha ya sasa kwenda kwa hotuba. Kwa hivyo Kotu Band, Ninga Flames and the Choirs, uwanja ni wenu.
When the union's inspiration through the workers' blood shall run, there can be no power greater anywhere beneath the sun. Yet what force on earth is weaker than the feeble strength of one? But the union makes us strong. Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. Solidarity forever, solidarity forever, solidarity Will turn. We can break the haughty power, gain our freedom when we learn that the union makes us strong. Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. In our hands is placed a power greater than the hoarded gold, greater than the might of armies magnified a thousandfold. We can bring to earth a new world from the ashes of the old, for the union makes us strong. Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. Solidarity, solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. Solidarity, solidarity forever, solidarity forever, solidarity, solidarity forever, for the union makes us strong. Solidarity, solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. Solidarity forever, solidarity forever,
Solidarity forever, for the union makes us strong. Tuwapongeze COTU Choir kwa wimbo wao Solidarity Forever. Najua wengi wetu wanajua chorus peke yake, kumbe ni wimbo mkamilifu. Tuwapigie makofi tena COTU Choir kwa kutumbuiza kwa wimbo Solidarity Forever. Kwa sasa, Mheshimiwa Rais, naomba tuendelee na hafla yetu, na sasa naomba nimwalike the Chairman of General Central Union of Trade Union, COTU, Brother Reverend Joel K. Chebii aje anene machache. Tumpigie makofi tukimwalika mwenyekiti. Karibu sana.
Your Excellency, President Dr. William Samoei Ruto, CGH, the President of the Republic of Kenya, and the Commander-in-Chief of the Defense Forces. Dr. Francis Atwoli, Secretary General of COTU, Honorable Musalia Mudavadi, the Prime Cabinet Minister, Honorable Dr. Alfred Mutua, EGH, the Cabinet Secretary, Minister of Labor and Social Protection, all senior government officials present. Your Excellency, before I proceed, I will request you and the whole congregation to stand up, maana tulipoteza jana Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were, MP Kasipul. Yeye alikuwa ni champion ya wafanyakazi. It's unfortunate jana aliaga. Kwa hiyo Your Excellency, kwa heshima hiyo, na najua alikuwa anasaidia serikali yako na kusaidia wafanyakazi pia, ningeomba heshima hiyo tusimame kwa dakika moja, Your Excellency. Thank you very much, Your Excellency. We can sit down. Your Excellency, allow me in my capacity as the Chairman General of COTU to formally welcome you, Your Excellency, to the 6th anniversary of International Labour Day celebration here in Kenya. We appreciate for your coming. At the same time, Your Excellency, allow me to thank you. Allow me to thank you for operating an open door policy for workers whenever they seek your audience like today. Equally, Your Excellency, let me welcome and thank all Kenyans workers who are gathered here today and those watching us from their homes or places of work. Allow me also, Your Excellency, to now again thank you. You know, sangine kuongea kama mtu abane kwa kiti ni hatari sana. I don't know what to say. So, Your Excellency, this Labor Day is very important for our Kenyan workers and the whole world. Na tunaomba ya kwamba wewe umekuja leo hii na umeona umati huo ambayo wamekuja. Tunataka kushukuru. Najua Dr. Atwoli atakuja kuzungumza, lakini nakushukuru tena, maana ulikuwa hapa last year na cabinet yako na leo umekuja. Kwa hiyo tunashukuru. Kile naomba tu ni ya kwamba asante kwa employers. Na Your Excellency, kuna employers aina mbili, because mimi namaliza. Aina ya kwanza ni wale wanachunga wafanyakazi na wanalipa taxes. Aina ya pili ni employers ambaye wananyanyasa wafanyakazi na pengine hawalipe taxes. So naomba through Minister of Labor, Dr. Atwoli iko hapo, turekebishe mambo hayo kwa ajili ya wafanyakazi, maana hatutaki kuissue strikes. Sisi ni watu wangwana, na kwa hiyo ninaomba wafanyakazi walindwe na wasaidiwe wherever they are. Your Excellency, sasa I want to recognize a delegation from Egypt. We have a delegation from far end Egypt who have come all the way. It is the COTU of Egypt, and they are here, Your Excellency. They have come to join us together with you, Kindly, I want to recognize them to stand wherever they are. They are led by Brother Eid, the Secretary General, equivalent to COTU in Egypt. I don't know where they are. You can stand up. Let Excellency see you. He's the Secretary General of Egypt. Your Excellency, I want to call now upon Dr. Francis Atwoli. Dr. Francis Atwoli, umekaa na yeye, tumekaa pamoja naye. Na si mtu rahisi sana, unajua yeye bado iko na nguvu mingi. The last time nilijua yeye alikuwa na watoto 18. Your Excellency, it's very important. Ujue ni mtu ya nguvu sana. Sisi wengine tulifunga chapter hiyo. Lakini ukiona yeye hivyo bado iko na, niseme yeye bado iko na ile mama ya mwisho yang yang. So mtu kama hiyo, Your Excellency, si mtu rahisi sana. I thought mngepiga makofi upande hiyo. Yeye bana rahisi. Kwa hiyo nashukuru kwa kazi yako. Hiyo kuendelea hivyo, wewe endelea, lakini tusaidie wafanyakazi. It is now my time, Your Excellency, to welcome Dr. Francis Atwoli, na ningeomba makofi tafadhali Dr. Atwoli, Katibu Mkuu wa COTU.
Ah, Reverend, sometimes you can make me laugh. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces, Dr. William Samoei Ruto, I want to assure you that today I will be very, very brief because in your position as our president, you have all information concerning the working men and women across our country. I want to recognize the Cabinet Secretary, I want to recognize your Prime Cabinet Secretary, Honorable Dr. Musalia Mudavadi. I want to thank him also to have taken time to accompany you. I want also to recognize my own minister or Cabinet Secretary, Minister of Labor, Social Protection, Mheshimiwa Dr. Alfred Mutua. All Cabinet Secretaries present, the Principal Secretary, Minister of Labor and Social Protection, State Department for Labor, Honorable Shadrack Mwangolo Mwadime, the Principal Secretary, Minister of Labor and Social Protection, State Department for Social Protection and Senior Citizen Affairs, Mheshimiwa Joseph Mogosi Motari. I want to recognize the Executive Director of the Federation of Kenya Employers, Sister Jacqueline Mugo, accompanied by her able president of the organization. Other principal secretaries present, ambassadors and high commissioners, managing trustee of our National Social Security Fund, Brother David Koros, the acting director general of the Industrial Training Authority, nowadays is known as NITA, National Industrial Training Authority, Sister Teresa Wasike. Other dignitaries present, members of the Executive Board of COTU, members of our Secretariat, our brothers led by Brother Eid Marcel from Cairo, Egypt, who leads the giant Egyptian Trade Union Federation, who are here with us. You are most welcome. Your Excellency, first and foremost, as I said, I will be very brief. I want to take this opportunity to thank you. We can't take it for granted. You are with us here last year.
And since you were elected as our president, you have respected your position as a worker, number one, and you have been with us all the time that workers have assembled here. You have shared this International Labour Day with us. Your Excellency, we are celebrating also our 60th anniversary. We have been around for 60 years. And in these 60 years, Your Excellency, I have been around as the leader of labor movement in this country for 24 years. And recently, Your Excellency, when we were with you in Nyanza, I did mention that you are my last president for me to serve. I have served all presidents of the Republic of Kenya. And I also assured shop stewards recently that as you see me here, I'm contemplating to exit. But then, because we have democracy and there are people who are watching what we are doing, whether we are responsive to workers' needs or not, a section of my executive board met and gave another resolution, and their confidence in me. But I want to assure them, as much as we have heard our song, which says our solidarity is forever, we call ourselves brothers and sisters. This does not mean that as we enter into the new year, that it will be only Atwoli who can be able to lead labor movement. Our organization is democratic. We are free and independent. And among our affiliates, 42 of them, they know your capabilities, those who are affiliates, your abilities to articulate issues concerning working men here and across the globe, and they will make a decision, and we will respect their decision. Your Excellency, our this year's theme is self-reliance in production is the key to economic growth. Your Excellency, unless we are in producing, unless we are in manufacturing, unless we are attracting foreign exchange, our economy can hardly grow. But if we produce and we support you towards that direction, we will be in a position to spur economic growth and create more employment for our young men and women. Your Excellency, as Kenyan workers, we remain alive to the fact that global political trends largely affect market dynamics and the prospects for growth and employment creation. Some of the problems that face us are not only unique to us here, but some are global. But if we are together with you, Your Excellency, if we work hard, if we produce more, we can overcome all these global economic challenges. Without a doubt, the election of Donald Trump as the 47th President of the United States of America and his consequent policies that are focused on building and manufacturing capabilities of the U.S. through self-reliance and imposition of tariffs call for all of us to relook and to rethink twice how we can be free and independent economically. Your Excellency, this year's Labor Day celebration is a special one because Kenyan workers will be marking 60th years of anniversary, as I have said. And we have made a remarkable achievement. Wewe mwenyewe umeona wafanyikazi wakipita hapa mbele yako. Umeona zile vitu wanafanya viwandani. Umeona kazi zao. Umeona commitment yao. Na wewe ndio mlinzi wao. You are the chair of our industrial relations practice in this country. And therefore, as you sit, as you look at them, I know you think well about Kenyan workers. Indeed, as I said, we will support you towards any route you take in enhancing and protecting workers' rights in this country as a champion of social justice, number one. Your Excellency, on outsourcing, Your Excellency, one of the biggest problems that your government faces in meeting its revenue collection targets is outsourcing of labor that has become a very common among the Kenyan employers. As Kenyan workers, we appeal to your government to institute action that will ensure that workers are covered by collective bargaining agreements as it is practiced world over. And they also, the outsourced people, have an opportunity to contribute to our revenue through statutory deductions as other permanent employees. Your Excellency, we can also foster self-reliance in production, particularly in key sectors like agriculture, manufacturing, and also supporting micro, small, and medium enterprises. As I said, Your Excellency, I don't want to take a lot of your time kwa ajili sijui umetubebea nini. Naweza ongea sana na urudi na ile kitu umebebea Wakenya. Your Excellency, you have seen the textile industry here. It is our wish that we support our textile industry. Because when we were growing, we had Kicomi, we have Raymond, we have Rivertex, we had Thika textile milling machines, we had everywhere in Kenya, we were producing textile materials. We need to go back there, Your Excellency, that will support you to create more employment. Lastly, I shouldn't say last, but second or third to last, I want to take this opportunity to thank you. Last week you went to China, and we in Central Organization of Trade Unions, we work closely with all Chinese Federation of Trade Unions. And Chinese, Your Excellency, most of them are genuine and they support Africa genuinely. But since our policy, foreign policy and our Kenya's policies of a non-alignment, we work with every nation. But I want to thank you for your trip to China. We will be able to realize more, particularly the agreement you signed to address the dual carriageway from Nairobi towards Western Kenya, and also to extend SGR. SGR is one of the important routes that will alleviate transport problems facing Kenyans. The other area I want to mention, President, that I cannot sit down without mentioning this. This is an area of patriotism. This one I will talk, and I will talk as a patriotic Kenyan until I go to the grave. I'm appealing to Kenyans, Your Excellency. We must love this country. We have no any other country. If this country went down to dogs, we have no any exit route. Kenyans are watching their television. They should look what is happening in Bukavu, in what is happening in Goma. Pali mtu anatoka na watoto na kondoo, wanafika kwa njia wana abandon kondoo, anarudi kwa watoto yake na wajafika pahali wanaenda. This is not the route we want to take. But Your Excellency, one day you Kenyans will remember me. If we don't regulate social media, if we don't, in China where you have been, it is regulated with a population of about 1.4 billion people. In Dubai, it is regulated. In UK, it is regulated. In US, it is regulated. Kenya cannot be free for all. Kenya can't. You see, that is the patriotism that we must follow. Your Excellency, I want to appeal to you also to apply reforms in public institutions like posts, those postal corporation, to make sure that it is effective. Because if you look at Amazon, which does the same job in the US, it does very well. We want to make sure that that one is handled well. We support also, Your Excellency, the issue of leasing our sugar industries.
They must not remain moribund. They must be seen producing sugar for our own Kenyan, for our own consumption and export for purposes of creating employment. We must support you so that we can be able to create employment. Lastly, Your Excellency, I want to appeal to you. This city belongs to all of us, and this city must reflect other cities of the world. This city must reflect Accra, Ghana. This city must reflect Abuja in Nigeria. This city must reflect Kigali in Rwanda. This city must reflect Abidjan in Ivory Coast. We cannot remain in a filthy city, a city of hawkers, a city of riders, a city of matatus, and when somebody arrives at the airport on Mombasa Road, it's full of hawkers depicting the picture of poverty of Kenya. This must come to an end, and we are appealing to the national government to team up with the county government and make sure that we have a city. Let landlords paint their buildings, repair their pavements, and make sure Nairobi, we reclaim our lost glory of this international city. Your Excellency, we support your housing problem, and we appeal, since we are represented on that board, that workers should use their payslip. Workers have no money for deposit. We can use our pay slips to be able to do something. I appeal to you to go towards that route, Your Excellency. The other area, Your Excellency, I want to appeal to you. I want to assure you, not to appeal. I am sitting on SHA board representing workers. And I want to assure Kenyans that SHA is working. SHA is now working. Lastly, Your Excellency, I want to support the managing trustee, Koros of NSSF. He has done a commendable job. He has done very well. And as I'm talking, since we implemented the new act, NSSF has realized 220 billion for Kenyans, and we must rally behind the managing trustee of the NSSF. Lastly, Your Excellency, we have a problem. You saw workers here with placards saying, let us carry out ratification on ILO Convention number 189 to protect our domestic workers. Let us also ratify ILO Convention 190 to stop both domestic harassment and violence at workplace. These two conventions have been ratified world over. And Your Excellency, you need to talk also to the Federation of Kenya Employers. You are our person. Let them give us support in this direction. Your Excellency, you need also to talk to the Federation of Kenya Employers that when you gave these workers 6%, to date is not fully implemented. I'm telling you for free and for sure. And there is no any time His Excellency the President has announced the year salary increase and then it becomes a subject of debate. And when it comes to ILO Convention, it will be your government that will be accused at the International Labour Organization. It will not be COTU, it will not be the Federation of Kenya Employers or anybody else. So anybody frustrating the ratification of ILO 189 and Convention 190 is frustrating your government. Anybody who doesn't want that 6% you gave us to be fully implemented, he's not frustrating workers, but he's frustrating the government. I would have gone on and on, Your Excellency, but as I said, I don't want to get you tired. I want to repeat that please, we want to live in a peaceful country, Address issues of social media, address issues that are afflicting these workers. If you have something, Your Excellency, the cost of living in this country is at around 45%, and that is too high for them. This is caused with some dynamics of variations in economic performance and some global also economic situation that affect us as well. Your minister has tried what he can, but I will assure you, please go to his rescue, try to make sure that these workers are properly compensated. And more so, Your Excellency, what is eating in our jobs are free riders, people who are employed through the back door, outsourced at a lower rate. They don't pay taxes. They don't contribute collective bargaining agreement. There is no any agreement binding on them. They are slaves in our industries, enslaved by employers, and Kenya as a free country can sit and see people outsourcing people. A company retrenches people, it asks its supervisor to form a company of exploitation. This can't be allowed in free Kenya. Can't! We can't allow that under your watch. As I promised, President, I want to be very brief because we will be talking, talking, talking. May I take this opportunity to invite your Honorable Minister for Labor, Dr. Mutua, who will be able to give some few words and observe protocol, other protocols for you to come and say. The other thing I'm being reminded by my deputy that I had forgotten ni mambo ya hizi vitu tunakatwa, housing, nini, taxation. It should not be on gross salary. Hizi vitu vinatakana viwe on basic, so that gross umefanya overtime, umefanya nini, it's not interfered with. And I know Your Excellency will look at that. All deductions, salary deductions, statutory deductions should be at basic, not on gross, where somebody might have toiled very hard to work on overtime and he doesn't realize something. Mwisho, Your Excellency, usitishike. Iko watu wengi wanapenda kutisha sana. Mimi nilikuwa hapa President Kenyatta akiwa president. After 3 years we had a problem in the government. Jaramogi left. Nilikuwa hapa when Moi was a president. After a few times there was a lot of problems. Nyinyi nyote mnajua until up 1982. Mpaka when he was leaving, kila saa watu bila Moi yote inawezekana. Nimekuwa hapa President Kibaki akiwa kwa kiti mimi, and I served him. Kibaki alitengeneza kila kitu Nairobi, he improved the economy. But 2007, hawa wananchi voted him out, we had to do some ukarabati. Sasa nimekuwa hapa wakati wa Uhuru. Uhuru ni rafiki yangu sana. But you could hardly see him outside the way you are outside, you are visible everywhere. But he managed to finish his 10 years. Hawa Wakenya unasikia ground ni mbaya. Hapa ground hapana mzuri. Ruto must go. Na sio ground ni mbaya. Huyo anayesema ground ni mbaya mwenyewe hana ground. Unasikia hiyo? Wacha tuwache mtu amalize kazi yake. I saw watu wa press, mtu ameandika kwa Standard, anasema oh, Atwoli yeye kazi yake, kazi ya trade union, COTU is not a political party. We serve the government of the day. We negotiate for our rights. Huyo kijana anataka aelewe hiyo. We are not a political party. We are not aspiring to have a president. We must support the government of the day.
For the stability in the country, which will be extended to industrial stability. Wewe fanya kazi, kama iko makosa, we are principled. We will come out and say, hatufichi. Kama iko watu ambao ni corrupt, we will tell you.